Mjibuni huyu. Wewe ukimsikia mpaka msemaji anasema mjibuni huyu, maana yake amefanyaje? Ameshindwa. Kakurupuka alikotoka Jimmy Mafufu huko, sio ameshakula makande, sio na maharage, vyakula vya kwao. Haya.
Asiwadanganye, nimeshafika hapa. Nishafika.
Kwa hiyo huu ndio ukweli ambao sisi tunazungumza kwamba hili jambo utakwenda kuliuliza.
Nishafika.
Unamuuliza nani? Unauliza watu wenye experience, unauliza watu wenye uwezo mkubwa. Mimi naamini Dar es Salaam Young Africans, Alphonse ana upeo, na ndio maana nikamuuliza Ali kwa sababu ugumu wake Alphonse ameshindwa, akasema nyinyi jibuni.
Ali bwana.
Kuna mtu mmoja anaitwa mwalimu ana akili, akaona swali gumu akakaa pembezoni. Kuna mtu mmoja akajitokeza kwa kashashiba sijui maharage godi, oh my Kisugu wetu, kaulizwa Alphonse.
Mwalimu anataka mjibu Kisugu mai maana yake nini?
Swali zuri sana. Na jana uliniuliza, nikwambie hivi. Huyu amezungumza, amemuuliza nani? Msemaji Shabani Ally Kamwe. Si ndio? Ni msemaji wa Young African. Akizungumza akitoa kauli manake ni taasisi. Kwa ameuliza taasisi nini tafsiri ya mai? Mimi nimemwambia Kisugu, mai maana yake inaendana na jinsia ya kike. Ukiwa wa kike maana yake unaitwa mai. Nikamuuliza Kisugu na yeye nikuuliza jana, kamuuliza Kisugu, mtu kwa mfano Simba inaitwa Quincy. Quincy maana yake jinsia ya kike. Kama jinsia ya kike maana yake ukitwa mai kuna shida?
Kwanza ameongea vizuri mwalimu. Unajua mimi nampongeza mdogo wangu, ana akili sana.
Mimi kaka yako tulia.
Amesema Yanga ni taasisi.
Mimi kaka yako. Sikia, usiite mdogo.
Tulia kwanza.
Ngoja kwanza masikia, ngoja afute kauli.
Amesema Yanga ni nini? Ngoja kwanza.
Mimi kaka yake, sio mdogo wake.
Amesema
Asafute kauli yeye ni kaka yako.
mimi nafikiri watu wenye akili timamu wanajua. Watu wenye weledi wanajua. Watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri wanajua. Wako watu watatizama tu watakwenda kuamua. Turudi kwenye mada. Mwalimu anasema, anathibitisha Yanga ni taasisi. Very nice. Unapozungumzia Yanga taasisi, taasisi imekwenda kumchagua atakayesemea taasisi. Na mimi baada ya kujua Yanga taasisi, Yanga imekwenda kumteua msemaji wao taasisi. Mimi nikamuuliza msemaji wao ambaye anakwenda kuisemea nini taasisi. Ni sawa sawa na mwalimu alipokaa darasani anasema Mwajuma ajibu. Akichaguliwa Mwajuma anatakiwa ajibu Ashura au Mwajuma?
Mwajuma.
Nani mwalimu? Mnanikosea. Mnanikosea. Ngoja niwaambie, haya ameyazungumza mwenyewe mwalimu, sio mimi. Amekuja kuthibitisha mbele ya Bwigane TV kwamba Yanga ni taasisi. Hakuna taasisi kila mmoja analopoka kusema ipo. Msemaji wa Yanga ni nani?
Ally Kamwe.
Sio Ally Kamwe, anapata dhambi Alphonse Ali mimi.
Alphonse. Ni Alphonse. Unajua ni Alphonse si ya Kikristo yule Muislamu.
Leo kama ameshindwa, aliyepewa dhamana kuwasemea Yanga zaidi ya milioni 4 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshindwa, ataweza kuishatamka?
Milioni 4 unasema wewe. Milioni ngoja kwanza asiondoke kwanza. Kwanza amezungumza kitu kimoja. Si ndio?
Bwana, nashukuru sana.
Ngoja kwanza usikimbie. Mimi simekuja kwa ajili yako.
Subiri ya kujibu, subiri ya kujibu.
Hawezi kukaa. Sawa. Anakubaliana na mimi kuwa manake ni mai, manake jinsia ya kike. Sawa? Maana yake tafsiri, maana yake wote watu wa Simba wakubaliane na hilo neno mai. Kisugu ameuliza kwa niaba ya mashabiki wote. Sisi tumempa tafsiri ya mai. Neno mai limetoka katika asili yao wao ambao umetokana na jina Quincy. Quincy maana yake jina malkia, malkia jinsia ya kike. Leo hii mimi nikuita Kosi maana yake mai nakosea? Sio dhambi, nimetolea mfano, sio dhambi. Hakuna dhambi yoyote kutoa tafsiri ya neno mai. Simba waishi nalo neno. Simba walikubali neno kwa wale ni nani? Mai wetu. Nilikupa mfano jana, au usahau? Jana nimekuambia kati ya Adamu na Hawa nani wa kwanza kuumbwa?
Adamu.
Wa pili ni nani?
Hawa.
Kuwa tafsiri yake maana yake kama Adamu jinsia ya kiume, Hawa jinsia gani? Kati ya Simba na Yanga nani wa kwanza kuumbwa?
Yanga.
Wa pili ni nani? Kubali waambie Simba hawa ni Hawa.
Sasa mwalimu, tuzungumze bado. Vipi? Wanasema mechi hii ya leo ni kama imeleta salamu hivi, mlivyohamia na nyinyi katika kiwanja hiki, wanasema ubaya ubwela umeanza.
Sio kweli. Hawa Simba Queens pamoja na Yanga Princess wamekutana mechi mbili. Mechi ya kwanza mechi ya maamuzi. Mechi ya maamuzi kuna ngao ya jamii nusu finali. Hawa Simba Queens walifungwa na Yanga. Sio kama unakumbuka.
Kwa mikwaju ya penalti.
Wamefungwa yes kama mkwaju wa penalty, lakini walifungwa, waliondolewa kwenye mashindano. Yanga Princess walicheza finali pamoja na JKT Queens. Uongo kweli? Hii leo hii uniambie Cosma, wewe zungumza kwa niaba ya mashabiki wote. Goli la Simba amefunga nani? Ukinitajia na kuchukua milioni 1 sasa hivi.
Amefunga Corazon.
Hajafunga kwanza na amejifunga mwenyewe beki.
Si touch ya mwisho ilikuwa ya Corazon.
Sikiliza, so touch ya mwisho. Amejifunga mwenyewe beki. Tafsiri yake ni kuwa Simba hana uwezo wa kutufunga sisi mpaka tujifunge. Lakini hii ni mechi ya kwanza katika ligi kuu ya wanawake. Bado mechi ambayo inafuata ya ligi kuu ya wanawake. Mje nyewe kuja kutukumu katika mechi tatu kati ya Simba Yanga, Simba Queens pamoja na Yanga Princess. Nani atakuwa bingwa? Lakini imejulikana kuwa Yanga Princess ni bora kuliko Simba kwa sababu hao wamefunga katika mechi ya maamuzi. Hiyo sio mechi ya maamuzi. Hii ni ligi. Ligi tafsiri yake unakutana raundi ya kwanza, raundi ya pili unakuja kujiuliza. Ndio tafsiri ya ligi. Ngoja mimi watu wa knockout wameondoka. Wewe umesema ni mechi ya nne. Sio? Ndio maana tukwambia hii ni ligi. Ligi haina mechi nne wala mechi tano.
Lakini mwalimu,
Ligi maana yake ni mzunguko wa mizunguko yote. Wewe uje kuhukumu Yanga Princess kuwa ni timu mbovu baada ya mechi zote, lakini Yanga Princess maana yake imeshuhudia kwa maana yake ni bora kuliko msimu uliopita.
ndio mwalimu, mechi tatu Yanga Princess zote wamedraw na ya nne wamefungwa.
Swali lako zuri, nimekwambia. Swali lako ni zuri. Swali lako ndio maana twa ligi ni marathoni. Mdogo wangu, ligi ni marathoni. Yaani katika mechi nne, je, unajuaje kesho yao? Hizo mechi tano zinakuja akifungwa.
Hatufungwi.
Akifungwa.
Lakini tunaona muendelezo wao.
Nauliza hivi, wakifungwa. Tuzungumze mwisho wa msimu. Mimi nakuhakikishia hii.
Wafunga wa maana wa draw na wenyewe mechi tatu wafungwe moja.
So wa draw mechi tatu afungwe moja. Baada ya mwisho wa msimu, wewe uje kutuhukumu sisi tunasema Yanga Princess msimu huu hamjasajili. Lakini kwa Yanga hii ambayo imempiga Simba ngao jamii na kujifunga, tunaamini sisi manake Yanga bora kuliko ya msimu uliopita. Kaa kimya. Simba amefungaje? Mpira muda wote Simba nakaa nyuma hapa, mkoona nyie watu. Kwa ni serious.
Mmeshenyentwa.
Mwalimu, Simba leo wanaondoka na ushindi, lakini Young Africans kwenye kombe la wanawake hamjawahi kupata alama tatu tangu ligi imeanza. Inaonekana kama vile kuwekeza kwenye ligi ya wanawake ni changamoto kwa klabu yenu.
Sasa unazungumza kupata alama tatu. Mwisho wa msimu tuulize ni nani ni bingwa. Kwa sababu huwezi kusema mechi moja. Hii inaitwa ligi. Kikombe ambacho kimeisha baraka, kimeisha ngao ya jamii. Waulize hao Simba ambao unaongoza wana nini?
Mechi nne na pointi 3, kama vile tumeanza ligi leo.
Kaulize hao Simba Queens ambao unasema unaongoza ligi wana nini?
Tuna pointi 9.
So pointi 9 una kitu gani? Watu wamechukua ngao ya jamii, Yanga amecheza finali, Yanga ya JKT Queens hapa.
Kombe tunayo nyumbani. Umechukua? Umechukua ngao?
Simba nusu finali. Mwisho wa msimu hata hawa Simba unasema wewe, hawa Simba wenyewe hawezi hata kuchukua nafasi ya pili msimu.
Umechukua ngao? Ngao umechukua, ngao umechukua.
Kama unashika nafasi ya pili Baraka, gari yako mali yako.
Sasa hili gari lako, hili gari lako wewe, uongo uongo gani?
Kwa mwalimu.
Hili gari lako wewe wachukua wewe. Ye mnaongea na huyu kidogo ubongo, unajua mnatakiwa kuelewa wenye akili tuwili hawa, alisema yule Kumbahenga, wenye akili ni wawili tu, umeona?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa wote wakiwa mnamuongelea kwenye mambo ya Yanga ni hiyo. Sasa hivi anakwambia oh, sijui finali alichukua hilo kombe yeye, si alipigwa akachenyetwa ile yetu sisi tunani kwa penati, si baada ya kuwa wachezaji wengi hawana vibali toka ilianzisha hii tukimkamata tunamchenyeta tu, tunamchenyeta.
Watano wote.
Ana quality ndogo. Sisi tunaenda kucheza klabu bingwa kila siku, yeye anasema ligi ikiisha sijui mmuulize yeye, wakati kila ligi ikiisha bingwa mie. Mara moja na JKT, lakini sasa hivi JKT kawa naye kama huyu mnyela wangu, nikikamata ninapiga. Msimu wa mwaka jana nimepiga 3 nje ndani, 3 3. Msimu wa ninajipigia tu huyu. Kwa hiyo yenyewe mkimpatisha huyu kidogo akiwa anaojiwa yuko kwenye jambo la Yanga, jambo lake la Yanga, ubongo wake kidogo unatika. Ni mwalimu mzuri, ndio maana hata kwenye comment mnaonaga sijui watu huyu mwalimu wa wapi, watoto wetu wanaangamia. Hapana, waangamia.
Nakuja. Wewe unasemaje?
Akiwa hayupo kwenye jambo la Yanga, ukiwa haupo kwenye jambo lako la Yanga, ubongo wako unakuwa vizuri, watoto unawafundisha wanaelewa.
Unasemaje?
Lakini ukiingia kwenye Yanga tu ubongo unatika, unakuwa kama kichasi kichaa, akili una ndugu yangu wewe. Ndio maana mimi kule Kizimkazi nilichana mikaratasi yako baada ya kusema kwamba Yanga kwenye klabu bingwa ndo wanaongoza, alafu akasema wamepiga pasi trilioni 64. Mimi nilichana mikaratasi yake nikamtia na makofi baada ya kuwa hivyo. Sasa haya mambo nyinyi, mimi nilikuwa nakaa napata na hesabu, sasa hivi nishamjua ndugu yangu. Mkimpa maiki akiwa anaongea kwenye mambo ya Yanga yake, basi mumvumilie, kwa sababu ina maana hawezi kukupeni nyie uhalisia, anajua anachokifanya.
Bwana Mzalamu, leo watu wamefia geto kama nilivyosema. Leo mnasema kama wamefia geto.
Niliona mwalimu anasema kwamba Simba sijui alianza kukimbia Chamazi. Simba baada ya kutoka uwanja wa Uhuru alikuwa hana uwanja, lakini wao walikuwa uwanja wao rasmi ni kule Chamazi. Kwa hiyo kule tukawa tunaenda. Baada ya kuona tutaharibikiwa kwenye mambo yetu ya klabu bingwa na nini, baada ya kuwa mechi ya klabu bingwa, wao wakaleta watu wafanye mazoezi. Wale watu wakafu wakaangalia wakasema, hii kitu gani? Huu uwanja leo wanaweka watu wanacheza, maana yake nini? Sisi kule tukasema sio rafiki, watatuchafua kule Tanzania. Tukaona tuwanywe kule.